VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ujambo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV popote ulipo duniani, na hatimaye leo ni siku nyingine tena ya siku inaanza kama hivi nikiwa na DECKY Real ambaye legend wa muziki hapa kwetu kambini Nyarugusu, huku akiwa anawasimamia wasanii wawili ambao wanafanya vizuri ambao ni wa kike ambaye ni Joyless pamoja na Starsha OG. Na leo tutakwenda kupiga mastori kuhusiana na project ambayo ameachia Starsha pamoja na DECKY Real, na maana DECKY Real alimshirikisha msanii wake wa kike ambaye anatambulika kwa jina la Starsha pamoja na msanii wake Joyless ambaye aliachia ngoma ambayo inatambulika kwa jina la Hisia. Na kama ni the first time kuja kwa channel yetu pendwa VibrationTV, hakikisha umesubscribe, like na comment ili uwe mmoja kati ya familia wa VibrationTV. Na kwaje brother?
Safi, waje?
Fresh. Vipi hali ya leo unaionaje?
Alipo shwari sana.
Alipo shwari. Tumia kinywaji, uko vizuri?
Kawaida tu mwanangu, maji.
Kawaida. Maji. Semaga maji ni dawa bana. Sijui inaweza kuwa inatibu nini kwa haraka haraka.
Maraba.
Sijui maji yanaweza kuwa inatibu nini.
Anaondoa gesi tumboni, anaongeza energy, kitu kama hicho yani.
Vipi familia wanasemaje nao?
Wako poa kama unavyoona.
Familia wako poa?
Haya poa. Leo wako poa kabisa.
Jambo jema sana. Vipi unaionaje maendeleo yako ya muziki?
Namshukuru Mungu ako vizuri sana.
Maendeleo yako kwa vizuri.
Yako vizuri.
Ya, vile vile tunatambua kwamba una wasanii wawili wa kike ambaye ni Joyless pamoja na Starsha. Lakini tunatambua msanii wa kwanza kumsajili alikuwa ni Starsha. Alikuwa ni Joyless, lakini wa kwanza kuachia project alikuwa ni Starsha.
Yeah.
Hivi inaweza kuwa ni kwa nini kitu kama hichi kilitokea kwa upande wako?
Inategemea na ushapu wa msanii wenyewe na pia mipango. Unajua kuna vitu ambavyo lazima muangalie msanii, unasema huyu hapa tukisema tumbanie kutoa project kweli itakuwa ni vibaya. Kwa lazima ilitakiwa kumwanzisha Starsha kwanza, kwa sababu alikuwa yuko sharp sana na ya, kuna vitu ambavyo alizingatia mapema sana kutekeleza ya.
Starsha alikuwa sharp. Lakini vile vile nikizungukia kwenye upande wa YouTube, mapokezi ambavyo gesi alikuwa ni namaanisha watu walivyopokea muziki ambao alifanya Starsha pamoja na Joyless. Wimbo wa Joyless unaonekana ulikuwa na mapokezi mazuri kwa sababu ulitembea vizuri ndani ya muda mfupi. Lakini unadai kwamba yeye alikuwa ni mzembe. Lakini mbona unamdai kwamba alikuwa ni mzembe? Alikuwa amezubaa kidogo, kazi yake imeenda zaidi ambaye alikuwa sharp. Unahisi inaweza kuwa ni sababu gani labda?
Issue kubwa ni kila mtu ana vile ambavyo amepangiwa na Mwenyezi Mungu. Ya issue ya viewers bwana, na kila ngome na mapokezi yake. Hebu nipishe bana.
Lakini vile vile nimeona Hisia location yake ilikuwa ni location kali sana kuzidi hata nyimbo ya Starsha. Hivi ni kwa nini kitu kama hichi kilitokea kwa upande wako?
Ndio maana nimesema kwamba kila ngome ina mapokezi yake. Starsha aliandika ngoma kama mbili tu, aliachia ngoma mbili mfululizo.
Yeah.
Hapo Joyless bado hajaachia. Na moja ameshutia hapa Uchoyo, nyingine ameshutia Bujumbura. Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa sasa lazima mapokezi ndio tunauaga, tunamwachia Mwenyezi Mungu na mashabiki. Lakini namshukuru Mungu pia Joyless baada ya kuja kuachia mapokezi yalikuwa mazuri sana. Na hilo linanifanya niamini kwamba muda wa Mungu ni muda sahihi sana. Kwa sababu unajua kutangulia sio kufika. Umeona?
Yeah.
Starsha alitangulia, lakini Joyless amekuja nyuma, amefanya vizuri tena. Yaani kama vile wanalingana sasa hivi. Sio, unaelewa? Kwa wote wana talent na wote nimewafundisha kitu kimoja. Yeah. So tuseme tu muda wa Mungu ni muda sahihi na mapokezi ya mashabiki ndio mapokezi ambayo ni sahihi sana. Yeah.
Asante sana. Lakini umedai kwamba wamelingana. Mimi kwenye upande wa kulingana siafiki sana hilo swala. Sidhani kama wamelingana. Unaweza kuniambia wamelingana kivipi labda, kwa sababu mimi sijaelewa
Niseme tu wamelingana kwenye mapokezi ya ngoma, kwa sababu Starsha alivyoachia Uchoyo ilikuwa na mapokezi mazuri, ilipigwa mtaani na watu waliipenda sana.
kwenye mapokezi.
Alivyoachia Sekreto pia ilikuwa na mapokezi mazuri, ilipostiwa popote, ilipigwa mtaani pia, hiyo ilikuwa ni mazuri sana. So Joyless pia alivyoachia ngoma yake pia mapokezi yalikuwa ni mazuri, inapigwa mtaani mpaka muda huu, inaendelea kufanya vizuri hata kwenye mitandao digital platform. Yeah.
Lakini mimi ulinganishaji wangu au uchunguzi wangu, nimechunguza nyimbo ya Joyless imetembea kuzidi nyimbo za Starsha. Kwa nini? Nyimbo ya Joyless after one day ilikuwa mk2 inaelekea K3.
Yeah.
Ilipofika siku mbili ilikuwa mk3 inaelekea K4. Ina maana ilikuwa inapisha, ilikuwa yani ilikuwa ipo viral zaidi ya nyimbo za Starsha. Sasa unasemaje wapo wamelingana na pindi mimi naona Joyless alifanya vizuri zaidi ya Starsha?
Ndio kile ambacho nimesema kwamba kila mtu ana muda wake.
Kila mtu ana nyimbo yake, kila mtu ana uandishi wake, maandalizi yake. Huwezi kulinganisha viewers zetu sisi ambao tulianzaga muziki kule twende wapi, si yule simama. Huwezi kulinganisha na wasanii ambao wanatoa sasa hivi. Kwa kipindi kile sisi tulikuwa tujazoea YouTube, ni watu walikuwa hawajazoea YouTube channel na vitu vingine. Kwa sasa hivi watu wanajua kufollow mtu Facebook, watu wanajua kufollow mtu Instagram. Watu walikuwa hawajui kufollow watu kwa Instagram. Hata hivyo mashabiki zetu wengi hawajajua kufollow Instagram. Tuongee kweli. Yaani mashabiki wetu hapa hawajajua kufollow. Kwa hiyo kila mtu ana upokeaji wake. Yaani na kila ngoma ina sound yake. Sio unaelewa?
Yeah.
Kwa sound ya hisia ambayo Joyless amefanya ina ladha yake. Sound ya Secret ina ladha yake ambayo Stasha amefanya. Kwa hiyo kila mtu ana kila mtu kila usho pia ina ladha yake.
Uchoyo naye na ladha yake
Kwa hiyo kila mtu ana mapokezi yake. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba muda na mashabiki ndio wanaamua kila kitu.
ndio anaamua kila kitu.
Yeah.
Lakini acha basi nijihakikishie kutoka kwako, kwa upande wako unavyohisi Stasha na Joyless, yupi ni the best sana kwenye kutunga mashairi?
Wote wako vizuri sana.
Fans, nadhani tumemsikia Decky Real, lakini mimi sijaamini kwa hilo. Lazima kuwe mtu ambaye amemzidi mwenzake.
Sasa wewe ni wewe, mashabiki wanasema wote.
Wasema wote.
Sio wamesema wote, mashabiki pia watasema wote.
Lakini mimi ningeomba watazamaji ambao wanatazama muda huu na ambao wanasikia tunapokiongea muda huu wadondoshe comment ili tupate uhakika wa kweli. Je, yupi ni the best kwenye comment?
Ngoja tusubirie comment basi. Tusubirie comment kwenye YouTube channel ya Vibration.
Ya, comment lazima zitadondoka.
Tutasubiria.
Tutapata comment tujue yupi ni the best.
Yes.
Lakini vile vile naenda upande wako Decky Real.
Haina noma. Yeah.
Ya, niliona charge. Charge ni charge kweli.
Yeah.
Sijui ile tuiite ni umeme wa TANESCO, sijui ni umeme wa betri, sijui ni umeme wa power benki.
Hapo wa benki au chaji?
Labda pengine unaweza kutufafanulia ilikuwa ni charge ya namna gani ambayo ulitaka kumaanisha.
Chaji ni mwanamke au mwanaume.
Charge ni au mwanaume.
Yes. Oh, chaji ni mpenzi.
Charge ni mpenzi.
Haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo nategemea sasa chaji gani, yani iPhone, Tecno, Samsung au hizi ma Itel na vitu vingine. Kwa hiyo mimi ndani nimeimba chaji nikimaanisha kwamba ni mpenzi ambaye anatakiwa kuja kumchaji mpenzi mwenzie, ameishiwa power.
Mwisho hapa.
Yeah. So kama mshasikiliza nyimbo utakuwa unaelewa kitu gani kinazungumziwa mle ndani.
Sawa, pengine mimi nimeelewa, lakini mashabiki zako baadhi hawajaelewa kwa sababu kuna mtu anasikia nyimbo tu kutokana na zile sound za nyimbo. Kuna mtu anaweza kuwa haelewi lugha, lakini kutokana na zile sound akapenda ile miondoko au ule upigaji wa gita, ile sauti ya msanii, akapenda nyimbo bila kujua inamaanisha nini. Labda ndio maana nataka nipate ufafanuzi kutoka kwako. Hivi ile chaji, unaposema chaji na kuchaji, inaweza kuwa inamaanisha nini labda kwa msanii?
Ndio maana nimesema chaji ni mpenzi.
Mpenzi. Kwa hiyo mpenzi akiishiwa anachajiwa na mpenzi.
Mpenzi. Yeye anachajiwa na mpenzi mwenzie. Simu ikiishiwa inachajiwa na chaji.
Vyema sana. Na vile vile ulifanya collaboration na msanii wako.
Sawa? Yeah.
Sijui tuite ni collaboration, sijui tuiitaje kwa sababu combination.
Yeah. Hiyo tunataka combination.
Okay, fresh.
Yeah.
Sema sio mbaya, si unajua sio lugha yetu Kiingereza, kwa hiyo sometimes tunagusagusa kidogo kidogo.
Yeah.
Umefanya combination kama ulivyodai na Stasha, lakini Joyless yupo na hujamshirikisha kwa chochote.
Yeah.
Ausi kama vile unataka kuleta kama uhasama kati ya Joyless na Stasha.
Sija kuleta uhasama wote kwa watu wangu au kwa wasanii wangu.
Unajua shida ni moja. Shida ni moja kwamba mmoja anapendwa zaidi ya mwingine. Kwa hiyo mmoja anapopendwa sana, huyu si Stasha, kwa sababu mimi nazungumzia kitu ambacho kiko reality, kwa sababu Stasha alikuwa ni msanii ambaye alisajiliwa, alikuwa ni wa pili kuingia kwenye timu yako.
Yupi? Yupi? Yupi?
Stasha alikuwa ni msanii wa kwanza kuachia project na sio moja.
Yeah.
Unaona? Vile vile ni Stasha ni msanii wa kwanza kufanya collaboration na wewe. Unaona tena? Kwa hiyo Joyless yupo.
Listen, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Point ya kwanza kusababisha Stasha atoe kazi project kabla hata ya Joyless ni kwa sababu ya Stasha alikuwa sharp.
Yeah. Alikuwa sharp.
Sawa?
Yeah.
Kwenye kuzingatia kile ambacho anaelekezwa. Sawa. Lakini pia Stasha mnamjua before, kabla hata hajaingia kwenye miguu yangu. Stasha mnajua kwenye ngoma yeye aliyofanya na Vibration pale.
Yeah.
Si mnaelewa?
Yeah.
Mnamjua before, si ndio? Kwa hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zilizofanya mimi nimpe Stasha
Yeah, tunafahamu Shavu.
shavu mapema sana. Kwa sababu alishatoa ngoma na Vibration pale. Na ilifanya vizuri of course, ilifanya vizuri na inapigwa. Joyless alikuwa bado hajatoa kazi yoyote popote pale. Na ni mwanafunzi ambaye nimemfundisha mimi.
Kwa hiyo umemuunda mwenyewe.
Kwa hiyo nilihakikisha mimi namweka sawa kabla hajatoa kazi. Sio unaelewa? Stasha mimi sikuwa na kazi kubwa ya kumfundisha. Ili lazima niongee ukweli. Ukweli siku zote lazima uongee. Stasha Sikupata kazi ya kumfundisha. Stasha nilichokuwa namwambia tu ni kuzingatia maadili,
Yeah.
kuheshimu kila mtu, lakini pia kuzingatia kile ambacho kinahitaji muziki.
Yeah.
Muziki unahitaji discipline. Sio, unaelewa? Stasha bana alikuwa sharp kwenye, sikuwa na mambo mengi ya kumuelezea Stasha, ya kumfundisha kuhusiana na muziki, isipokuwa nilikuwa na mambo mengi ya kumshauri kuhusiana na muziki na changamoto zake basi. Ila Joyless nilichukua muda wa kumuelekeza kuhusiana na ala za muziki. Kabla hata kumshauri kuhusiana na changamoto za muziki, nianza kumshauri kwa ala za muziki. Ajue kwanza ala za muziki ni do, re, mi, fa, sol, la, si, kitu kama hicho. Baada ya hapo nimfundishe sauti, nimfundishe kuandika, then niweze kumfundisha nini? Changamoto za muziki. Kwa hiyo ukakuta hapo Stasha yeye kashaanza kwenye changamoto za muziki tayari, huko Joyless bado hajafika kwenye ile chapter.
Yeah.
Kwa hiyo wamezidiana zile chapter. Muziki kawai chapter, yeye Joyless bado alikuwa hajafikia ile chapter ya Stasha.
Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Hivi Decky Real ni msanii ambaye alishawahi kucreate wanamuziki wangapi? Namaanisha kama ulivyomcreate Joyless. Ni wasanii wangapi ambao ushawahi kuwa create?
Ni wengi sana. Ni wengi sana, ni wengi.
Tunatamani kuwajua basi.
Ni wataji?
Wataje, kwani usiwataje? Kwani si mwanafunzi wako au kuna ubaya kumtaja mwanafunzi wako?
Bana nisha yani kumzaa. Sio yani sasa hapa nazungumzia kuzaa wanamuziki.
Yeah.
Nisha kumzaa Dozi. Jack Dozi, namfahamu.
Jack Doss, yeah. Kama alikuwa midoshi.
Nisha kumzaa Agoboy.
Boy.
Hunter. Nimefanya naye ngoma ya Malicha. Ambapo ngoma hii sasa hivi inafanya vizuri mtandao, lakini pia inafanya vizuri mtaani, lakini sasa inasubiria video. Nimesha kumzaa Monitor, mnamfahamu. Nimemzaa Juli.
Juli. Juli ambaye alikuwa anaimba na oh.
Mke wa Maru huyo. Mke wa Dodoli. Sasa alikuwa bibi mdogo, sijui vitu gani sielewi. Nimemzaa Award.
Award watano hao.
Watano, mwanamke wa pili huyo. Sawa?
Yeah.
Nimemzaa Rock Nation.
Sita.
Sita hiyo.
Yeah.
Hata mkienda mkamuuliza atawaambia nimemzaa. Mwanzo mwisho hiyo.
Rock Nation.
Ndo nawaambia sasa.
Yeah, na waga anakupa respect.
Aha. Nimemzaa Joyless.
Joyless 7.
Nimemzaa Z Sound.
Steady Sound 8.
8. Nimemzaa Dosbio. 9. Nimemzaa Isakeli.
10.
10. Ngoja niangalie kwenye kundi langu pia. Nafikiri 10 ndio wasanii pekee ambao niliwahi kuwazaa.
Hivi kwa hivi unavyoona wewe kwa mtazamo wako, kwa kuwa umecreate wasanii wengi, unahisi ni msanii gani kwa sasa hivi ni msanii gani ambaye ameshawahi kucreate wasanii kama wewe zaidi ya hao au kama
Watoto wengi mwanangu. Sijajua, siwezi kujua kama ni msanii gani ambaye create wanafunzi zaidi ya mimi, kwa sababu unajua hapa kwetu ndio nazungumzia hapa kwetu.
kwa hapa kwetu? Lakini
Sijajua kwa sababu gani? Sijajua, sijamtaja Stasha, si ndio?
yeah.
Stasha mimi sijamzaa.
Yeah, Stasha anakuja tayari amejua.
Stasha alikuja ameshajua kila kitu. Na wazungumzia hapa ni wale ambao walikuja bila hawajajua chochote.
Yeah.
Kwa hiyo sijajua hao wasanii wengine kama waliwazaa au walikuta wameshajua kila kitu. Walikuja kujiunga na kundi wameshajua kila kitu. Sijui unaelewa eh?
Yeah.
Hapo nimesahau wasanii wengine wawili ambao majina yao kidogo walikuja nikawazaa, baada ya kuwazaa hawajajua vizuri washaondoka. Sasa hapo sikuwakariri vizuri majina yao. Ni muda mrefu sana ya. Kwa hiyo anachoweza kusema ni kwamba siwezi kujua.
Basi ngoja nisichukue muda sana huko.
Yeah. Yeah.
Hivi ni faida gani ambazo umeziona baada ya kuwa umewa create au kuwazao wanafunzi wako? Faida ambazo umezipata baada ya kuwa create.
Faida nyingi. Faida ambayo nimepata kwa asilimia ni 20 tu nimepata kwa wasanii ambao nimewacreate. Kama Monitor. Monitor ni mdogo wangu ambaye nilimzaa, lakini mwisho wa siku ni mtoto wangu ambaye nimemzaa. Mwisho wa siku akaiwa kuwa mdogo wangu, na mwisho wa siku ni mtu ambaye tunaongea naye, tunasaidiana vitu vingi sana, ushauri na baadhi ya connection. Yeah, so hiyo ni faida kwa upande wangu.
Mwingine
Mwingine ni Agoboy. Agoboy ni mtoto wangu ambaye nimemzaa, lakini mwisho wa siku ananisaidia baada ya kufika USA. Ni mtu ambaye nikimpigia simu, mdogo wangu, mwanafunzi wangu, kijana wangu Hunter, Agoboy Hunter bana, nikipiga simu tu Tuma dola 20 hapa.
Fika 40.
Nafika. Akiwa nazo anatuma. Kwa hiyo moja kati ya faida kwa upande wangu. Sema wengine ndio kuna changamoto, ndio maana nimesema faida ni 20%. 80% nzima imepotea bure.
Lakini tutegemee faida bado zitakuja.
Sina faida.
Pengine labda
Zitakuja, sijajua Julius atakuwa na moyo gani, sijajua wengine watakuwa na moyo gani. Lakini wengine nishawashanionyesha moyo wao tayari.
lakini hata hao ambao wengine labda upo nao, pengine muda bado. Unajua kila kitu kina muda kama ulivyodai.
Muda bado. Yeah.
Na kurudisha nyuma, ulidai kwamba kitu kizuri kinaomba kipewe muda kama jinsi Joyless alivyokuwa.
Yeah. Sahi.
Joyless alisainiwa mapema sana, lakini alifanya takriban zaidi ya miezi 3 hajaachia project yoyote, lakini aliyokuja nyuma yake akumaliza hata miezi 2 tayari ana ngoma.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kwa uvumilivu alokachukua Joyless ndio kalifanya kazi yake iende, na hadi leo bado ipo sokoni na itaendelea kuuza kwa sababu ngoma ni kali.
Yeah. Kuuza.
Ngoma ni kali, mashairi makali, location kali, na usipopenda nyimbo kama ile sijui kama utakuwa ni mtu unapenda muziki gani sasa.
Yeah. Utakuwa ni mchawi. Utakuwa ni mchawi.
Itakuwa salifigisu.
Utakuwa ni mchawi.
Ya, turudi kwenye kazi yako ambaye nani Chaji. Chaji umemshirikisha Stasha na bado umeachia official audio.
Sasha.
Lakini kwa ninavyoona mimi matembezi ya Chaji na Chaji ilivyokuwa kali ni hafifu mno.
Hafifu mno.
Unahisi shida ni nini hasa mpaka kazi isiende?
Sana.
Pengine labda promotion.
Shida ni kwamba nyie sasa hivi mnaangalia YouTube sana.
Yeah.
Ndio shida yenu. Yaani mi YouTube nimeiachia, nishaachia chaji kama siku 3 kabla. Mi chaji nilikuwa nimeshaachia kitambo. Kama siku 3. DistroKid, yani imeachiwa kule, inaangaliwa, watu wanaipakua pale Boomplay, wanaipakua Spotify, Deezer, Shazam, Amazon, Apple Music, nini nini, Audiomack na vitu vingine. Kwa watu walianza kuishi na chaji. Ndio maana unaona hata challenge nilivyopost tu YouTube pale. YouTube nimepost kwa sababu ya mashabiki wali request, wakaniambia hivi, bro, sisi hatuna uzoefu wa kuingia huko kwenye ma Apple Music. Yaani mashabiki wetu wa hapa nyumbani wengi waliomba ili mimi kwa sina plan ya kuposti audio kwenye YouTube. Nilikuwa na plan ya kuposti video kwa sababu video nishashoot nishamaliza.
Yaani
Imebaki tu tarehe bwana, tarehe fulani naachia video yangu. Basi. Ila video yenyewe nishakuwa nayo mfukoni. Kwa hiyo niliposti audio kwa sababu ya request ya mashabiki. Kwa hiyo hata ukiangalia nilivyoposti audio sikutangaza.
kwa kifupi tuzungumzie Boomplay audio ilitembea zaidi ya YouTube.
Sio yani sio tu Boomplay, hadi Boomplay. Boomplay sio Audiomack, ni sio Boomplay tu, hadi Audiomack ilitembea vizuri.
Ilitembea vizuri.
Spotify ilitembea vizuri. Apple Music
Tuibie kidogo ilitembeaje labda ile. Tangaje.
ilitembea vizuri kwa sababu hata hivyo unajua kule zile platforms ni kwamba zinaingiza hela
Yeah.
moja kwa moja. Yaani pale unapoenda kuangalia ni maana ile nasoma. Kwani nikiwaletea simu yangu hapa nikaonyesha hela inayoingia hapa mtashangaa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba namshukuru Mungu kwa mapokezi ya Chaji. Chaji sio kwamba msiangalie mapokezi yake YouTube, muangalie mapokezi yake mtaani, Boomplay, Spotify nini na vitu vingine.
Boomplay. Basi mimi leo nitapitia kwenye hizo program ulizozitaja hapo.
Yes.
Nazipitia zote nijue Chaji iko vipi na ilipokelewaje.
Haina noma. Kikubwa YouTube tusubirie video, mapokezi yake ya video yatakuwaje basi.
Ya, tutaisubiri video kwa hamu sana.
Yeah. Yeah.
Lakini vile vile Hadi tumuone ni mmoja kati ya msanii ambao ana platform, yani ana account nyingi sana kwenye mitandao mingi sana, kwa sababu ulivyotaja hizo account mimi naijua Boomplay. Hizo zingine nazijua, lakini sina uzoefu wa kuzitumia.
Yeah.
Boomplay ndo waga naitumia mara moja mara moja kuangalia nyimbo ambazo zipo viral, nyimbo za wasanii.
Yeah.
Basi kuna wasanii wengi sana ambao wako nje ya Afrika huwaga wanachia nyimbo zao kule, hutaikuta YouTube lakini utaikuta kule.
Unaikuta kule.
Lakini vile vile nimeona wewe ni mmoja kati ya wasanii hao bwana. Wewe ni legend ambao unajitambua, acha tukupe maua yako.
Sana. Asante.
Ya, acha tukupe maua yako.
Asante sana.
Vipi, umetuandalia kitu gani ambacho tutaishi nacho mwaka mpya?
Mwaka mpya kipo.
Ya.
Nitatangaza kwenye social network zangu nitatangaza.
Tangaza. Tunatokeza.
Instagram, TikTok, Facebook nitatangaza. Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikali sana kwa upande wangu. Sijui mapokezi ya mashabiki, lakini kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana.
Ya vipi, unahisi labda wasanii wengine wakija kuachia project zao watakuja kukupiga down au ndio utakuja kuwa down?
Sijawahi kuogopa kitu kama hicho.
Kuja kuogopa kitu kama hicho.
Sijawahi kuogopa. Yaani mimi sijawahi kuogopa ujio wa mtu yeyote kwenye dunia.
Kwa kifupi ni msanii ambao
Ndio maana kutokuogopa ile ujio wa mtu yeyote kwenye dunia, ndio maana unaona mimi bado naendelea kupenya. Ukiwa unafanya kazi yako bila kuogopa chochote, au ukiwa unakimbizana changamoto bila kuogopa ni changamoto gani unakutana nayo kwenye njia, basi wewe ni mtu ambaye utakuwa unaogopeka na zile changamoto, kwa sababu zile changamoto za kuogopa wewe, kwa sababu zile wewe uogopi changamoto, ina maana changamoto lazima zikuogope wewe. That's why unaona mimi legend ya pekee ambaye amesimama kuwa active mpaka leo hii, naendelea kutoa ngoma ambazo zina hit mpaka mwaka.
yeah. Yeah.
Opa ina miezi 8 sasa hivi ina hit.
Sawa, si unaelewa? Opa, maumivu nikipiga tu ukinialika kwenye show yako, umenilipa hela yako, hela yangu vizuri. Nikipiga maumivu kwenye show yoyote inafanya vizuri. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa nyimbo zangu bado hazispy.
Ina maana nyimbo zako hazispy.
Yaani nyimbo zangu hivi, usubiri tarehe 1 mwezi wa kwanza utasikia Bonani ya miaka 5 miaka 7 iliyopita inapigwa.
Tapigwa.
Kila seti Marekani lazima ipige Bonane. Kwa mimi ni mtu ambaye siogopagi changamoto mbele yangu.
Hivi
Ninaweza kuona adui mbele yangu na nikamface.
unahisi ni kwa nini nyimbo zako za zamani ambazo hata wewe mwenyewe pengine umeshazisahau lakini bado watu wanazipenda na kuzipiga? Ni kitu gani ambacho ulikifanya kwenye hizo nyimbo mpaka zikawa zinapendwa kiasi?
Mungu amenipa talent ambayo ni real talent, sio kuforce.
Yeah.
Nikiimba nyimbo watu wanasikiliza, wanaguswa. Yeah, kile kitu ambacho mimi namshukuru sana Mungu na kitu kikubwa sana kwa upande wangu. Yeah.
Asante sana.
Ndio silaha kubwa tu. Mungu ndio silaha kubwa kwa upande wangu. Yeah.
Ya, kwa kuwa muda sio rafiki, naomba unaelewa tena. Na vile vile tulidai kwamba comments ndio zitafanya tujue yupi ni mkali.
Tunasubiria comment Vibration TV.
Ya, waambie neno basi watazamaji ili waelewe kwamba kitu kama hichi.
Kwa Vibration TV ni kwamba tunasubiria comment zenu. Ipi ambacho ni bora? Nani bora kati ya Stasha na Joyless? Nani bora kati ya Chaji na Hisia? Nani bora kati ya Legend na wengine? Tusubiri comment hapo chini hapo. Dondoka tu, hatumaindiki comment yoyote. Wewe comment kile ambacho kinaendana na moyo wako.
Asante sana.
Ukicomment unafiki utajua mwenyewe. Wewe sisi tunasoma comment tunapita. Hatuna shida na mtu yoyote. Sisi ni wasanii kioo cha jamii. Jamii mbaya na jamii nzuri wote ni kioo.
Lakini acha mimi ni comment hapo. Ikitokea wana comment hisia ni kali zaidi ya Chaji, wewe utalichukuliaje?
Mimi nashukuru sana kwa sababu Hisia ni moja kati ya ngoma kali. Mimi mwenyewe naikubaliki.
Ya.
Sasa kipindi na rekodi mimi nikuwepo. Kuna idea zangu nichangia pia.
Na ulikuwa wewe sio ulichangia tu. Wewe ndio kila kitu kwa sababu wewe ungekujua kwamba
Kwa hiyo mpaka video imetoka mimi ndo nimechangia ideas. Mimi na timu yangu tumechangia ideas ya video itakaaje, mimi na director tumekaa chini.
yule pale ni msanii wako. Kwa hiyo kila kitu kiko chini yako.
Aha, kwa hiyo kitu kwa ikija comment nzuri kwa upande wa Hisia ambayo imeimbwa na Joyless mimi nitafurahi.
Ya.
Ikija comment nzuri kwa upande wa Uchoyo pamoja na Secreto kwa Stasha mimi nitafurahi kwa sababu wote ni familia. Yeah, wote ni familia. Yeah.
Neno moja kwa watazamaji toka Vibration TV na mafansi wako ambao wanakutazama muda.
Waendelee kusubscribe na kulike, comment pamoja na kushare kwa YouTube channel ya Vibration TV.
Yeah.
Ni TV ya nyumbani, ni TV yetu ili kupata zile update mpya mpya kutoka kwa wasanii wenu.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Mashabiki zangu mimi waendelee kunifuatilia tu, waendelee kufollow, comment kwenye post zangu zote zile zinazopost kwa Facebook, Instagram na wapi na TikTok.
Yeah. Yeah.
YouTube pia muendelee comment, kusubscribe na kufanya kila kitu. Nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV. Leo nilikuwa na DECKY Real. Tulikuwa piga na story kuhusiana na project ambazo amezifanya na ambazo atazifanya na collaboration ambayo ameifanya siku za hivi karibuni. Vile vile ili uwe wa kwanza kupata taarifa za DECKY Real, jaribu kuzungumzia account channel zake ya ikiwemo YouTube channel, TikTok, Instagram, Boomplay na zingine program nyingi tu ambazo kuna account zake, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zake. Kwenye mic ni GKG Professional Workers Kusema, nyuma kamera niko na Director Say, na sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.